Tutaweza kurejea na hiyo hoja. Kwa hivi sasa baadhi ya wabunge wanaoegemea upande wa serikali ya mseto maarufu broad-based government wamefanya kikao na wanahabari katika makao ya bunge hapa jijini Nairobi, wakikashifu matumizi ya nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi pamoja na uharibifu mkubwa wa mali kwenye maandamano ya hapo jana yaliyoongozwa na vijana. Kwa hivi sasa tuvuke mbashara tuwasikilize.
Na leo tu nataka niwaulize swali, haki ya wanabiashara ipo wapi? Kwa sababu hii si mara ya kwanza wameporwa mali yao wakati ambapo tuko na maandamano, na hakuna fidia ile ambayo wanapewa baada ya kama zile demonstrations zimefanywa jana. Haki yao ipo wapi? Nimesikia pia makanisa yakitetea hii mambo ya demonstration wakisema iwe peaceful, lakini tangu tuwe na demonstration kwa historia ya Kenya sijawahi ona demonstration ambayo imekuwa peaceful hata moja. Ni lazima tu wakora watateka advantage na wale wezi wataingia kwa maduka za watu na wavunje. Na kwa mara nyingi tunapata maduka nyingi zimefungwa. Kama jana ungetembea hapa town, maduka nyingi sana zilikuwa zimefungwa. Hiyo ni uchumi wetu tunaharibu. Hiyo ni biashara za watu tumelalisha. Hawa ni wazazi ambao wanategemea hizo biashara, jana wamefunga. Haki yao iko wapi katika hii nchi yetu? Haki ya polisi ipo wapi? Polisi wameumia, hakuna mtu yoyote wa kuwatetea. Hawana any union ambayo inatetea polisi. Hii nchi tunaelekea wapi ikiwa kila mtu atakuwa mtetezi ya wahalifu? Sasa hivi arrest zote kwa hii nchi yetu ya Kenya inaitwa abduction. Mtu anafanya makosa, akishikwa na polisi inawekwa kila mahali ya kuwa mtu amekuwa abducted, ili hali kuna makosa ile ambayo amefanya na ameshikwa kihalali. Polisi sometimes wakati wameenda ku arrest wanapata danger, their lives is put in danger. Who is taking care of these police officers? Na ndio sababu tunaona ni kama hii nchi inaenda ikiharibika, na hatutakubali kama viongozi kupoteza nchi yetu. Na ningewaomba nyinyi kama wananchi, tusikuwe tunatetea uhalifu tu, wacha tuone uzuri wa hii maandamano ni ipi. Kama tunasema kaa jana walikuwa na commemorate dates zile ambazo zilifanyika last year. Tumekuwa na vifo nyingi zile ambazo zimefanyika, haswa kama 2007 2008 ni makovu ambayo hatungetaka kukumbuka hata kidogo. Watu waliuawa more than 1600. Tungesema every time maovu yamefanyika tukuwe tunafanya commemoration. Sisi kama nchi tutawahi fanya kazi lini? Vijana wetu Gen Z wamesema kazi ndio shida, ajira ndio shida. Hii serikali ya William, niseme kama ile ya last time, the last government, internship walikuwa wanaandika 10,000. This government ime increase the number. Walimu wameandikwa. Tumekuwa na job creation kwa through Nyota, ile ambayo imepea youths opportunity. Labda hatujaweza kufikia kila mmoja, lakini kila serikali ipewe wakati one step at a time. Tumeanza na hii, next time tutafanya ingine, na mimi ningependa tu kuomba rais aweze kupewa time ili aweze kufanya kazi. The more tunafanya demonstration, the more tunaharibu nchi yetu. Kama sasa vitu zile ambazo zimeharibiwa huku, nimeona mawe zimetolewa, barabara zimeharibika. Hiyo ni pesa ambayo tungekuwa tumeallocate kufanya vitu vingine vipya kwa budget ijayo, lakini sasa ni kama tunarudi reverse, tuweze ku repair zile vitu zile ambazo ziliharibiwa. Kwa hivyo nataka kuwaomba haswa hii shirika la Human Rights, ni kama hamtetei haki ya kila mwanadamu, mko na specific people wale ambao mnatetea, na hatutakubali. Itabidi either mtetee rights za Wakenya wote, wanadamu wote, ama mubadilishe jina ya utetezi wenu, kwa sababu ni kama si utetezi wa haki za kibinadamu anymore. Asante.
Tosha gari ya. Sorry. Nataka niseme kama kiongozi na pia kama mjumbe kwamba ile kitu tunaomba Kenya hii ni amani. We want peace in our country. We want our country to remain cohesive. We want our nation to move forward. Mambo yenye yalifanyika jana ni mambo yenye inaweza vunja nchi yetu, inaweza fanya nchi yetu iende kwa barabara ingine. Kwa hivyo kama viongozi tungependa kusema ya kwamba we understand the challenges that we have as a country.
And it is in every country, not even Kenya alone, and it is everywhere. We understand those challenges, but there are methods and routes that people normally use to solve those challenges, not the route that we saw yesterday. So mimi mwenyewe tu ningependa kusema ya kwamba tunataka amani Kenya hii, tunataka kuendelea vizuri. Mwaka wa 27 tuende election. Kama kuna mahali yenye labda inafaa kurekebishwa, hiyo ingojee mpaka election time ndio turekebishe. And this is not the first time maybe tukuwe na hii shida. Tulikuwa na hii shida 92, but you see it was because of the dictatorship at that time kwamba tulikuwa nataka kubadilisha katiba, and that was what came to the change of section 2A. That one was understandable. In 2007 also there was a problem, and that is why it led to the change of the constitution. But today we are not understanding why exactly people are trying to break this country. And yet we have an election that we can express our views, we can express our displeasure. The election is coming in 27. So in the meantime, let us make this country cohesive. Let us live our country as a cohesive country. Even now sometimes, kama mimi binafsi, sometimes ninakuwaga na shida na labda polisi, but you see when IPOA took over kuinvestigate, we are waiting for the results. Na wamepeleka watu kotini, na hiyo ndio tunataka, watu wapelekwe kotini, maneno isuluhishwe huko, sio kusuluhisha kwa street, kuvunja mali ya watu, kuharibu nchi na kuifanya nchi yetu, putting our country in the brink of collapse. Yangu mimi tu ni kusema tungojee matokeo ya kotini kwa mambo zingine tungojee election ikuja 27, we do an election, then the people of this country can determine what they want. Lakini kujaribu kuvunja serikali hapa katikati, I think that one is trying to use unconstitutional means to achieve political ends. And I think that one is hard to achieve. So mimi nataka tu niseme, let our country remain at peace, let us have peace, and let us use the constitutional means to achieve whatever we want to achieve. Thank you.
Hawa ni baadhi ya viongozi walio kwenye serikali.